Watu wanashangilia pale. Ndugu yangu vipi?
Imepigwa kwa ufundi.
Kipa ameenda upande huu, mpira umeenda upande ule.
Kwanza upigaji wake umeuona.
Bana, huyo fundi huyo.
Unafahamu kuna chochote. Anakimbia.
Haya sasa tunaenda tena. Hao walikuwa upande wa
Timu ya wasanii Wana moja.
hawana moja sasa. Ngoja tuone kitakachotokea.
Nimemwona Dakota Benavida. Lakini pia nimemwona Musa Mwanya. Lakini pia nimemwona Msaka.
Anapiga pale.
Oh.
Pale kwa mbali nimemwona Abdul Nasser ametikisa kichwa.
Gani wewe?
Unawekaje mpira mbali bwana? Si mchezo. Hali inaenda mechi ya ufundi. Namna gani hapa Ali Kamwe? Namna gani?
Penalti ya pili upande wa wasanii.
Ehe, tuone tayari Dakota moja Dakota anapiga toa pale, sauti ya kipa anatoa pale, anacheza na hatari ile.
Pigwa na Dakota Benavida. Hatari sana.
Kumbe ufundi ndugu yangu Manchester.
Ila mkuuza lile koti leo kazi unayo. Koti limekuwa zito.
Sio mchezo. Haya sasa upande tuone nini kinatokea. Anapiga hesabu moja, mbili, moja ya penalti nzuri kabisa ambayo tunaishuhudia hapa. Upande wa viongozi wa Yanga wanampongeza. Kumbuka hawa ni wasanii ambao pia na wao ni mashabiki, ni wanachama kindakindaki wa Yanga. Kwa ni familia mbili zimekutana hapa.
Lakini pia naendelea kukukumbusha
Hiyo tuone hiyo
tiketi za mechi
ya Yanga. Viongozi Ally Kamwe anashangilia, anashangilia, anashangilia. Mwenyekiti wa wasemaji hatukii. Sasa hii mechi na mambo. Narudi kwenye goli tena.
Kuna nini?
Haya tuone. Kuna nini pale?
Hii mechi
Jamani, naomba
namna gani hapa? Namna gani pale?
haya, anaenda kupiga tena.
Wanapiga viongozi sasa.
Eh?
Timu ya viongozi.
Tayari. Ah, shamaliza.
Wakati huu naomba zile timu mbili, timu ya mashabiki wale wa Yanga pamoja na Mpakani FC, popote mlipo mwanze kujipanga. Tukimaliza tu hapa moja kwa moja, hatuna wakati wa kupoteza, muda sio rafiki tena.
Muda usiakuwa sio rafiki.
Hatuna muda. Mpaka sasa hivi hapa anaongoza. Ngoja tuone viongozi wa hapa
Wanaongoza hapa. Ngoja tuone. Mchezaji namba 6 mgongoni ni Msaga Sumu.
Oh. Ni Msaga Sumu
Kabali yao.
Mfalme wa Singeli, au sio?
Mfalme wa Singeli.
Mwamuzi.
Watu wanatoa rushwa hadi kwenye ndondo.
Kocha imekuwaje kocha?
Wanatoa rushwa hadi kwenye ndondo.
Nani katoa rushwa? Nani katoa rushwa?
Ally Kamwe katoa rushwa.
Bei gani?
Ally Kamwe katoa rushwa.
Sauti ya kipa anampa mpira pale, anamwambia brother, nakutazama, niko na wewe.
Ally Kamwe katoa rushwa.
Ngoja tuone atacheza ama Msaga Sumu atafunga.
Golini kidogo.
Anakwenda hapa. Anacheza. Viongozi wanabeba pale.
Sasa kwani mechi imeisha? Washashinda. Hongereni sana bana. Bado bwana mnachanganya. Bado ndugu yangu. Biashara imeisha hii.
Kwa ufupi, sisi hatukubali timu ya viongozi inatoa rushwa.
Namna gani hapa? Hapana bana. Kweli. Hongereni, ngoja tumalize hiyo. Hii penalty inarudiwa.
Penalty inarudiwa. Haya, jezi namba 6 mgongoni.
Penalti inarudiwa?
Sagasumu. Sagasumu anakwenda pale, anapiga Sagasumu, leta baba, amepata. Nakumbuka na kibao chake kimoja bado kinaumiza vichwa vya watu mpaka leo. Anakwambia aya maisha nakupenda sana mimi.
Msagasumu huyo.
Sagasumu huyo. Eba story ya kweli.
Zamu ya viongozi wa Yanga wanapiga penalty tena.
Wenzenu nimeiomba Eti nakemea nikavuka msichana. Baba leta baba mchana ni hatari kweli kweli. Huyo sema bwana Nami bila ya kusita yule dada nikamwita. Haya maisha nakupenda sana mimi.
Amepiga imemalizika na ushindi unakwenda kwa timu ya wasanii. Hongereni sana.
Kipa katoka kabla.
Nini tena?
Inarudiwa hiyo.
Bwana hiyo hali kazulumu. Wakati hali kazulumu.
Eh?
Namna gani hapa?
Eh?
Hapo katoka.
Nini?
Bwana refa anapigwa.
Imekuwaje? Imekuwaje?
Bwana oya. Kwani imekuwaje kule? Bwana hiyo hapana, hiyo mbaya hiyo.
Tunaomba mzingatie kuwaweka watu sehemu husika, siwe ndani ya uwanja tafadhali.
Hiyo achana nayo hiyo, utakuja kunichomesha hiyo.
Ndugu zangu, sisi ni Watanzania, tunaelewa tukiambiwa tunapaswa kusikiliza.
Bwana kula hapo kamanda kule. Sana sana upande wa kule
Inarudiwa. Haya,
Hata ufala sana huyu.
naomba zile timu mbili, naomba zile timu mbili, timu ya Mpakani FC,
Basi hamna bingwa. Sasa unataka tufanye tunashinda.
Ebane, tulichokigundua tumekigundua hali baada ya kuona mambo magumu katoa timu. Ebane, tumegundua hali baada ya kuona mambo magumu katoa timu. Ali, na niseme tu leo wasanii ndo hatujakamilika.
naomba timu zile mbili, naomba zile timu mbili, Mpakani FC pamoja na ile timu ya mashabiki wa Yanga, muwe katikati ya chaki tafadhali.
Hali hii tukikamilika mtakula mia. Ebane, tumeshinda penati tatu, penati ya nne ya ushindi wameikataa na imepigwa na fundi anaitwa Fredi.
Ehe, muwe kwenye mstari hapo, timu zote mbili. Wakati hao wanabishana nje ya uwanja, wakati wanabishana nje ya uwanja, naomba zile timu mbili ziingie uwanjani. Mpakani FC pamoja na ile timu ya mashabiki wa Yanga.
Mechi imeharibika hii.
Mpakani FC sijawaona.
Mechi imevunjika.
Mpakani FC,
Robo finali
Mpakani FC tafadhali karibuni uwanjani.
Toa timu uwanjani, hataki kufungwa. Mpira uko hivi, tunatakiwa ukubali tu matokeo.
Mpakani FC,
Na kingine tu, hizi ni salamu kwa Ali kwamba leo tulikuwa tuko pungufu, lakini tumeonyesha boli.
na tuzingatie mpira.
Tukiwa kamili hawezi kutufunga.
Ndugu zangu ambao mko ndani ya uwanja, naomba mtoke muwe nje ya uwanja, tuwe nje ya chaki tafadhali.
Ali na watu wake wanapania goli bila sababu.
Kwa hiyo refari kaona mazingzong kaamua kumaliza mechi. Lakini ukweli tumepiga mechi ya mwisho tumeshinda. Maana
Naomba timu zote mbili, Mpakani FC na timu ya mashabiki wa Yanga muwe uwanjani tafadhali.
tumenyimwa ushindi. Tumetaka kurudia, mmetoa timu. Muda kwa maneno ambayo yapo leo timu ilikuwa nusu na mmeshindwa kutufunga ndo basi.
Yes. Mpakani FC, Mpakani FC, Mpakani FC. Mpakani FC karibuni uwanjani.
Priva kaka
Mpakani FC. Yes. Mpakani FC. Mpakani FC.